Naam, waligani Feti wa Fety Media, it's another beautiful day, beautiful moment. Nakutana tena hapa nyumbani Fety Media mjengoni. Ambako ukija hapo nakutana na kila kitu, every kind of news utakutana nayo hapa Fety Media. Cha msingi ni wewe kusubscribe, kuturn on notification, kushare links wezavyo na kuhakikisha kwamba upitwi na chochote ama lolote kutoka kwetu hapa Fety Media. Niko na mengi sana kujuza siku hii ya leo. Tuendelee kwa pamoja sambamba kabisa kuhakikisha tunaendelea kupashana habari hizo. Niko na ugeni mzito sana humu ndani, ndugu yangu hapa Maka Faustin ana mengi ya kuzungumza na nyie, so msicheze mbali, mambo mengi yatakujia hapa. Tuko na habari za michezo, burudani, mikasa, entertainment news na vitu vingine kede kede hapa kwetu Fety Media. Bana ndugu yangu, mambo vipi?
Mambo ni mazuri, mambo ni mema. Kwa hiyo tunashukuru kwa kila zawadi ya siku ambayo Mola anatujalia. Kwa hiyo lazima tuipambanie. Nimwalike tu mfuatiliaji wa Fety Media katika huu wasaa mfupi ambapo tutakuwa tunaangazia taarifa mbalimbali ambazo zimepata kutrend katika nchi yetu.
Sawa kabisa. Bana amezungumzia masuala ya kitu ambacho kina trendi and what is trending now ni kuhusiana na yale ambayo amekuwa yakitokea huku na kule, lakini pia kubwa zaidi ni kuhusiana na issue ambayo ndugu yetu Marioo amekuja kuspeak out, kuzungumza ya moyoni, kuweka sawa kwa watu walikuwa wanamuelewa vibaya, wanamuunderstand vibaya na kumweka katika makundi ambayo yeye anajiona hastahili kuwa huko ambako watu wanamuweka. Marioo kupitia Insta story yake ameandika hivi ambavyo unaenda kunukuu alichokuwa amekiandika ni kwamba anakwambia, kabla ya kila kitu, niliahidi kutoa ngoma wiki ya kwanza ya mwezi huu ambao ilikuwa ndo leo tarehe 8. Lakini baada ya kila kitu kutokea nimehairisha, nimepeleka siku za mbeleni panapo majaliwa, ila trust me, hii ndo nilikuwa, anakwambia ila trust me, hii ndo nilikuwa naenda kuwaambia wasanii wenu kwamba na waheshimu tu, ila musical kwa time hii hakuna. Anakwambia hakuna anayeweza kusonga, hakuna anaweza kusogelea huu moto, na katika wale kenge mimi sipo. Mungu azilaze mahala pema roho za marehemu wote peponi. Nakwenda kurudia alichokuwa amekiandika Marioo, naomba mnisikilize hapo, kuna kitu nitaka upate au kuna point nitaka mark hapo. Ameandika hivi, kabla ya kila kitu, anakuambia kabla ya kila kitu niliahidi kutoa ngoma wiki ya kwanza ya mwezi huu ambao ilikuwa ndo leo tarehe 8. Lakini anakuambia lakini baada ya kila kitu kutokea nimehairisha. Kitu gani kilichotokea hapo hajataja. Nimehairisha, nimepeleka siku za mbeleni panapo majaliwa, ila trust me, hii ndo ilikuwa, anakwambia hii ndo nilikuwa naenda kuwaambia wasanii wenu kwamba na waheshimu tu, ila in musical, kwa time hii hakuna anayeweza kunisogelea huu, hakuna anaweza kusogelea huu moto, katika wale kenge mimi sipo. Mungu azilaze mahala pema roho za marehemu wote peponi. Amekuja kumalizia tu kuzungumza kwamba akiwatakia mema watu ambao hatuko nao, ndugu zetu, kuombea pepo huko ambako wapo. Lakini the reason why yeye kusogeza mbele hajazungumza kwamba nimesogeza mbele kwa sababu ya hiki na hiki na hiki na hiki. Lakini mwisho amekuja kuwatag ndugu zetu, kuwatakia yani kuwatakia wa rest in peace. Kwa haraka haraka wewe unachokiona hapa Marioo ujumbe wake mzito. Kwanza kabisa lengo lake lilikuwa ni nini? Kwamba alikuwa ameplani kuachia ngoma this day, lakini kutokana na aliyotokea yapi hajaongea, ameamua apeleke siku za mbele. Alafu amekuja kutoa tena dongo kwamba wale wasanii ambao walikuwa wanamchukulia yeye ni kenge au vitu gani, basi yeye sio miongoni mwa watu ambao, au sio miongoni mwa hao kenge. Lakini vile vile anakwambia Hakuna mtu yote anaweza kusogelea huo moto. Wewe unadhani hapa alikuwa anatumia njia gani kuhakikisha kwamba anafikisha message yake sehemu fulani? Lakini pia wewe unavyoona kwa mtazamo wako, huu ujumbe ulikuwa umewalenga kuwatakia pepo njema ndugu zetu ambao wametangulia huko, au kulikuwa na lengo jingine ila akaamua achomekee tu hilo ili asionekane yuko nje ya mada?
Hapo alichoongelea msanii wetu Marioo, kikubwa kabisa au mada husika ambayo yeye anajaribu kuiwasilisha kwa hadhira ni ndugu zetu hawa Watanzania wenzetu, wazalendo wenzetu ambao wamelala usingizi wa maisha.
Wewe huoni swala la kuanza kujibishana au kutoa like alikuwa ana respond kitu kutoka kwa watu ambao walikuwa wamefanyaje, wamemzungumza kwamba yeye ni msanii ambaye local au ni msanii ambaye hajiwezi au ni msanii ambaye katika zile top 5 6 yeye anaweza asiwepo kabisa. Wao ni pia ilikuwa ni target ya kutaka kuwajibu tu watesi yake kwamba sikilizeni bana, mimi nimegairisha kutoa ngoma hii, lakini hii tarehe ndio ilikuwa siku ya kwenda kuwamalizeni nyie. Ile kutokana na yani ni kama haya mambo yani kama kwa upande wake inamuuma sana, kwa nini yametokea, yani yame stop mziki wake, which is inaonekana wazi kabisa. Kwa nini awazungumzie watu na kuambia waambieni sijui kwamba huu moto na nini na nini, na kipindi ambacho tuko katika majanga kama haya?
Kikubwa katika meseji yake amesema kwamba amesogeza mbele. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya kusogezwa kwa tukio na kugairishwa. Tukio
Anakwambia amegairisha, lakini pia amesogeza mbele siku za kurelease hiyo nani yake.
yapo, yani amegairisha katika kipindi hiki kwa kuheshimu roho za Watanzania wenzetu ambao wamelala katika usingizi wa maisha.
Lakini issue ni kwamba watu wanahoji kwa nini yeye kama alikuwa na lengo haswa la kuwazungumzia ndugu zetu ambao wametutoka katika hizo tarehe za kuanzia 29 hapo mpaka ilivyokuwa imetokea na all scenario hapo, kwa nini asingekwenda basically na hiyo issue tu kwamba nimesogeza mbele ngoma yangu kwa sababu ninaheshimu kilichotokea na nimeguswa sana enough. Asingezungumza kwamba maswala tena kama anajitamba kwamba yeye ndo mkali na nini vitu kama hivyo.
Unajua msanii au sanaa hii, sanaa inakuwa na ushindani mkubwa. Kwa hiyo mashabiki wa Marioo, mashabiki wa Marioo anawataka Harmonize na mashabiki
Nadhani kipindi hiki ni kipindi sahihi cha kuanza kuangalia zaidi mashabiki, sababu utaangalia a lot of mashabiki ndo wale wale jamii ambayo iko inasononeka sasa hivi.
kwa kweli kama taifa tunapitia wakati mgumu, lakini kwa wasanii pia hawawezi kupoteza nafasi yao katika jamii. Ndio maana tunaona wanatoa pole, lakini anajaribu tu kuwasilisha ujumbe kuwa ngoma ambayo alikuwa anaenda kuachia sasa ilikuwa inaenda kuwafunga mdomo.
Unadhani ilikuwa na umuhimu gani hasa kuzungumzia ngoma kipindi hiki cha majonzi? Huoni pia watu wanaona kama watu wanazidi kuendelea kuwanafikia?
Hapa amerejelea katika ahadi yake aliyoitoa. Kama unakumbuka kwamba aliahidi mwanzo wa mwezi huu atafanya hivyo.
Kwa nini asinge mute kimya na kusubiri kwamba mambo yaishi sasa, ndo aje yazungumzie kwamba nilifanya hivi lakini kutokana na mazingira ambayo yalikuwa yametokea?
Nyenzo ya taarifa au nyenzo ya mawasiliano ni muhimu baina ya pande zote mbili. Ametoa taarifa hizi kwa nani, kwa mashabiki ili yani wajione, wafili kwamba anawajali, kwamba anatupa wakati sahihi, kwamba akiahidi kitu kama kuta kitu kitaenda tofauti basi anatujulisha tukiwa kama familia.
Okay, nikushukuru sana, huo ni mtazamo wako, lakini naomba nipitie comment za wadau mbalimbali ambazo wameziandika zikihusiana na yeye alichokipublish katika Insta story yake. Ni kipi hicho wadau wamezungumza? Basi kaa hapo hapo, tupate kupitia mawili matatu kutoka kwa ndugu zetu ambao wamepata kuguswa na swala zima au kulizungumzia zaidi kuhusiana na Marioo, jambo ambayo amelifanya. Kuna huyu anaitwa nisingependa kutaja jina lake, lakini acha nimtaje tu sababu I'm not kumtukana mtu yote hapa. Nakwambia anaitwa Mchumaji Juani. Unajua ni username za huko Instagram. Anakwambia sasa mnafikiri akipeleka mbele ndio tutakuwa tumesahau. Kuna huyu anaitwa Kudrat underscore Mohamed anakwambia anasubiria tusahau wakati ndo hasira tunazizidisha. Kuna huyu Cox dawa yao, hope unapata kumjua huyu. Anakwambia muda wa kutambiana. Umeona kitu ambacho amekiandika huyu Cox dawa yao kwamba muda wa kutambiana. Lakini kuna huyu mwingine anaitwa John George anakwambia mpaka mseme. Lakini kuna huyu anaitwa Pidop, anakwambia anaitwa Pidop_TZ, anakwambia mtu anachamba kwenye maombi. Alafu kuna huyu mwingine namalizia hapa, yeye anajiita diwani_ wa Instagram, anakwambia mimi naona message ziwe bustisha, wakinikumbusha deni lao, lakini sio kitu ambacho wanaendelea kufanya wasanii. Kuna comment mbili tatu ambazo nimeona hapa, wacha nizirudie na wewe upate kuniambia nadhani kwa nini ambao wamelizungumzia wao, kwa nini wamekuwa na mtizamo wao kwa haraka haraka. Kwanza huyu Pidop_TZ ameandika mtu anachamba kwenye maombi, which is the same thing ambacho nilikuwa nimekuambia pale mwanzo. Lakini pia tukija kwa Cox dawa yao, pia na yeye amezungumza na kuandika muda wa kutambiana. Kwa ameona huu ni muda watu wanatambiana, lakini kutumia tu the scenario ambayo tuko nayo hapo. Kwa haraka haraka kabisa, wewe unalipi hapa la kumalizia kuzungumza kwenye upande wa hizo comment ambazo ndugu zetu wameziandika, na tumeona comment nyingi zimekuwa za kumwataka kwa nini yeye atumie hiyo kama ndo platform ya kuendelea kujitambia, kufanya vitu kama hivyo.
Katika maisha ya kawaida, nyakati ngumu, huwezi ukamwambia kitu akakuelewa kwa usahihi zaidi. Taifa sasa hivi linapitia wakati mgumu kwa kupoteza wazalendo wenzetu ambao walipoteza, naweza nikasema maisha katika vuguvugu hili la uchaguzi mkuu. Kwa hiyo kila Mtanzania amepoteza ndugu, jamaa na marafiki pia. Kwa hiyo hawezi kuelewa moja kwa moja hili. Kwa mpaka liishe. Ndio maana mimi mwenyewe kwa ushauri wangu angetoa hizo taarifa mbele kidogo. Angetoa hata Disemba, sio mbaya, nyoyo za watu zishapoa, lakini bado sasa hivi zina maumivu. Kwa hiyo
Afu ndo yani inaona kama anawachamba. Kuna hiyo comment nakwambia ni mtu katika kichambo anaweka na maombi. Hiyo umechukuliaje hiyo comment ya muda huu?
ni kweli alikuwa anamaanisha
Kwa sababu pale chini tumeona amemalizia kuwa rest in peace ndugu zetu. Lakini pale juu kulikuwa na kichambo ambacho kinaonekana kwamba anajitamba kwamba mimi ndo mimi, wengine mafisi.
unajua kila mmoja anaguswa kwa namna yake. Kwa hiyo huyu naye ameguswa na hili jambo kwa namna yake.
Namna yake.
Kwa hiyo hatuwezi kujua maumivu alionayo.
Okay, basi mimi nikushukuru sana, tuishie hapo tu. Ujumbe uliotuachia ni kwamba kila mmoja ameguswa kwa namna yake. Ameguswa kwa namna yake kivipi? Basi utakwenda kujua tu hata mapokezi ya hivi vitu ambavyo vimetokea na mengine kede kede. I love you so much guys. Mpaka wakati mwingine. Bye bye.